Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi nchini NACTVET limesema halitasita kuchukua hatua kali za kinidhamu kwa vyuo vyote vitakavyoendelea na matangazo ya kudahili wanafunzi wa mkupuo wa Machi 2022 bila kupata kibali cha kudahili katika mkupuo huo. Kauli hiyo imetolewa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa udhibiti, ufuatiliaji na tathmini wa NACTVET Dr. Geoffrey Oleke wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu kurejeshwa kwa udahili wa wanafunzi katika mkupuo huo. Dr. Oleke amesema ili kuzingatia ubora na mafunzo pamoja na kuondokana na changamoto zilizojitokeza katika udahili wa mkupuo wa Machi kwa miaka iliyopita, NACTVET kupitia barua yake kwa wakuu wa vyuo ilibainisha kuwa vyuo vyote vitakavyohitaji kudahili wanafunzi kwa mkupuo huo vinatakiwa kuwasilisha maombi ili kupata kibali. Amesema licha ya taarifa hiyo kutolewa, imebainika kuwa vipo vyuo ambavyo vinaendelea kufanya matangazo na kupokea wanafunzi kwa mkupuo wa Machi bila kuwa na kibali.
Hivi karibuni tuliviruhusu vyuo ambavyo si vyuo vya afya kuendelea na udahili wa mkupuo wa Machi. Na kwa kupitia barua yetu ya tarehe 10 Machi 22 kwenda kwa wakuu wa vyuo, baraza liliviruhusu vyuo vya elimu na mafunzo ya ufundi kufanya udahili wa wanafunzi kwa mkupuo huo wa Machi ambao nimetangulia kusema. Na ili kuzingatia ubora wa elimu na mafunzo yatolewa na kuondokana na changamoto zilizojitokeza katika udahili wa mkupuo wa Machi kwa miaka iliyopita, kumbukeni kwamba hapo awali tulizuia udahili huu. Baraza lilivielekeza vyuo vilivyohitaji au vinavyohitaji kudahili wanafunzi katika mkupuo huo kutuma maombi ili kupata kibali cha baraza kama kuna vyuo vinahitaji kufanya udahili wa Machi. Maombi ya udahili wa wanafunzi wa mkupuo wa Machi ni sharti yabainishe uwezo wa chuo katika kuendesha mafunzo kwa wanafunzi wa mkupuo huo, na uwezo huo ni pamoja na miundombinu, yaani chuo kioneshe kwamba kina miundombinu, kina walimu wa kutosha kutoa mafunzo katika mikupuo miwili. Hata hivyo, imebainika kuwa kuna vyuo tayari vinaendelea kufanya matangazo na kupokea maombi ya nafasi za masomo kwa mkupuo wa Machi bila kuwa na ridhaa ya baraza. Kitendo hiki sisi tunasema ni kinyume na utaratibu ambao tumeshautoa wa kwamba kila chuo kinachotaka kudahili katika kipindi hiki cha Machi lazima kilete maombi. Lakini kuna vyuo ambavyo vimeendelea kutangaza bila kupata ridhaa ya baraza. Baraza linavielekeza vyuo vyote vinavyohitaji kudahili wanafunzi katika mkupuo wa Machi kuleta maombi yao ili yafanyiwe kazi na sio kutoa matangazo kama vyuo vingine vilivyoanza kutoa matangazo na kupokea wanafunzi. Tayari kuna vyuo ambavyo vimeanza kupokea wanafunzi bila kupewa kibali cha kupokea wanafunzi. Na vyuo hivyo vitachukuliwa hatua za nidhamu na ikiwezekana kusitishiwa kufanya udahili. Kwa hivyo tunavionya vyuo ambavyo havijaleta maombi na vinatangaza na kuanza kuchukua maombi ya wanafunzi kwamba wasifanye hivyo mpaka wapate kibali.